Huyu mwamba anaitwa Lari, sijui katoka wapi ila akafika nyumbani. Mpenzi wake akamkaribisha ndani. Mchizi akazungusha macho nyumba nzima, kisha akasema, mbona nyumba imezagaa takataka? Takataka? Ndiyo, hemu angalia pale. Kilikuwa ni kikaratasi kidogo mno. Yaani huwezi amini nimefanya usafi mara mbili humu ndani. Lakini hata hivyo ni kipande tu cha karatasi, nitakitoa baadaye. Yaani umefanya usafi mara mbili na hujaona hilo karatasi? Uko bize kujipiga makeup tu na kuacha nyumba chafu. Akakiokota hicho kikaratasi kisha akamwambia, hili likijirudia tena inabidi atafute namna aondoke nyumbani kwake. Huku upande wa pili ni barabarani. Kuna mdada anashuka kwenye gari kagombana na mpenzi wake. Mbona unakuwa kama mtoto wewe? Kwa hiyo sasa hivi mimi ndo naonekana mtoto sio? Basi tutoke barabarani tuingie kwenye gari tukalisolve hili jambo. Mimi niingie kwenye hiyo gari, takuwa sina akili timamu. Basi twende tu ukachukue zawadi nilizokununulia. Mdada akakataa akaondoka. Huyu dada jina lake anaitwa Precious na mshikaji anaitwa Lekan. Basi akawa anajizungusha hapo anasubiri mchizi amuite tena. Badala yake mwamba akawasha gari akasepa. Mimi hapa ni storyteller wako naitwa Easy Konka na hii hapa ni E7 Beats. Subscribe na utano notification bell ili uweze kujiunga na familia hii kubwa. Kesho yake Precious akawa anaongea na shoga yake. Anashangaa imekuwaje Lekan anamchiti na mwanamke mwingine. Shoga yake akamwambia inabidi atulie tu kwanza, maana haya ni mahusiano yake ya 4 na mwaka ndo umeanza. Atapita na wangapi sasa? Precious anadai yeye ajali, atakomaa hivyo hivyo mpaka ampate mwanaume sahihi. Huku kwa Lali mchizi alimtimua yule mwanamke wa kwanza, yuko na mwanamke mwingine sasa hivi. Kwa hiyo umepika nini? Nimepika chakula chako pendwa, akamfunulia. Oh, ngoja nikionje. Kutia mdomoni hivi akaganda kwanza. Umekipenda eh? Mchizi akakitema. Kwani tunasherehekea sikukuu ya chumvi duniani? Mdada kuonja anaona chumvi iko sawa tu, ila mchizi anaona imezidi. Wakagombana kabisa. Mwamba akatoka mule jikoni. Siku kadhaa mbele, Lali akakutana na mshikaji wake anaitwa Jeff. Jeff akawa anamshangaa Lali na tabia yake ya kubadili wanawake ovyo. Hapa penyewe kaacha mwanamke kitandani eti kisa alikuwa anavutavuta mashuka walivyokuwa wanapinduka. Sasa hivi mzee si amefika 7 sijui 8 na bado unahangaika tu hujapata unayemtaka. Mchizi akasema yeye ana haraka bana na hataki kuoa mwanamke ambaye sio sahihi. Punde wakati stories zinaendelea akaingia Precious. Lali akapagawa kinoma, akawa anamshangaa kwa nguvu. Sasa kumbe Jeff anajuana na Precious na kamuita hapa ili amuombee msamaha Lekan ni mpenzi wake. Anaumia sana jamaa, na mimi siwezi kuangalia tu, nyie wote ni marafiki zangu. Hivi anajua nini kuhusu maumivu huyo? Anajua nini kuhusu maumivu? Hivi anajua maumivu ya kuchitiwa? Mimi sijawahi kukuchiti. Namaanisha sito kuchiti. Samanini jamani. Jeff akawatambulisha pale. Mimi sitokuumiza moyo wako na siwezi fanya kama huyo ex wako alivyofanya. Lali akaanza kumtongoza hapo hapo. Precious kama akamuelewa hivi. Na kweli bana, penzi likaanza. Penzi la moto mno mpaka maskini kea na nini. Sasa kuna siku wamekaa wanaangalia movie, wanapata na mvinyo taratibu. Precious baada ya kupiga funda kadhaa akaweka glasi chini. Alafu akamgeukia jamaa, kwa bahati mbaya akapiga teke kile kinywaji kikamwagika. Mbona umemwaga kinywaji? Muangalia kapeti langu. Ni kinywaji tu, nitasafisha kesho. Yaani unataka upaache hivyo mpaka kesho? Precious akashangaa. Hivi wewe ni msafi kweli? Una shida gani wewe? Nimekuambia ni kinywaji nitasafisha kesho. Lali akatoka akafuata dekio, akaanza kusafisha mwenyewe. Najua unasumbuliwa na OCD, lakini hiki unachokifanya ni dharau sasa. Sasa OCD ni ugonjwa wa kupenda usafi kupindukia. OCD kirefu chake ni Obsessive Compulsive Disorder. Ni hali ya kiakili ambapo mtu huwa na mawazo yanayojirudia, ama kwa Kiingereza tunasema obsession, au hisia ya kulazimika kufanya vitendo fulani mara kwa mara. Kwa Kiingereza wanasema compulsions. Vitendo kama kuosha mikono mara kwa mara au kupanga vitu katika namna ambayo hutaki ibadilike. Darasa linatosha sasa, tusije tukapoteana huko mbele. Mchizi akamtolea maneno ya ajabu. Precious akajua hapa kweli aliyakanyaga. Ila asante Mungu sijawahi kukupa unyama. Namshukuru Mungu sana. Mchizi akacheka sana. Kwani mimi mwenyewe nilikuwa nautaka huo unyama sasa. Precious akaondoka kwa hasira. Mchizi akamsaidia kabisa kumfungulia mlango aende mwana kwenda, kisha akarudi kuendelea na usafi. Huku nje Precious hata hajafika mbali akagongwa na gari, na ubaya alomgonga akakimbia. Kesho yake asubuhi Lali anachelewa sana kuamka siku ya leo. Basi anatoka kitandani anajiandaa, anatoka ili aingie mzigoni, kutupa macho getini, anashangaa kuona watu kibao wamejazana. Kuangalia vizuri, anamuona Precious yuko chini. Kimetokea nini jamani? Wewe si ndio umemuua? Kumcheki bado anapumua. Basi moja kwa moja mpaka mjini hospitali. Nilimwambia sana Precious achana na huyo kijana, lakini hakunisikiliza. Bila kujua huyo kijana mwenyewe ndo Lali. Yaani nikimkamata huyo kijana nitamuonesha moto ulivyo. Nesi akamwambia daktari anakuja muda sio mrefu.
Baada ya kusubiri kwa muda, daktari akatokea. Wewe si ndo ulimleta yule binti? Kumbe ni wewe? Kwa hiyo wewe ndo ulimleta hapa na hata hujatuambia lolote. Ulikuwa unatushangaa tu. Anyway, nitaendelea na wewe baadaye. Ehe, dokta, tunaweza kumuona binti yetu? Hakuna shida, lakini nilitaka kumuuliza huyu kijana kwamba ni muda gani alitoka kwako na ni muda gani mlimkuta kapata ajali. Sikumbuki vizuri, lakini nahisi ilikuwa saa 6 usiku. Hey! Lakini mmemleta hapa saa 4 asubuhi. Mnajua mnacheza na uhai wa mtu nyie. Mimi mwenyewe sikujua kama yuko nje. Nimeamka asubuhi ndo namuona yuko getini. Ngoja kwanza, mligombana au ulimpiga? Nini kilitokea yani? Dokta akawatuliza kisha akawaambia kwamba Precious ana hali mbaya, ila watajitahidi kadri ya uwezo wao. Kisha akaondoka. Bi mkubwa akamweka kofi Lali. Mtulia kwanza, hatuna uhakika kama anasema ukweli. Kwa hiyo kijana mdogo ulimwacha binti yangu atoke usiku wa saa 6. Jiangalie, nahisi bado hujanijua. Walimchimba mikwara mingi mno. Jeff naye akasema, nilikuambia kabisa mzee, huyo sio msichana wa kumletea michezo kama kawaida yako. Mimi ndo nilikukutanisha naye na alaja ataniua mimi. Yani sali sana mzee, huyo msichana apone tu. Akifa hutaonekanaga tena hapa Lagos, nitakupoteza. Huko hospitali wazee wanawaza wamfanye nini huyu Lali. Bi mkubwa akataka kuwapigia vijana wake, wakamteke mchizi wamtese mno. Mzee akasema hapana, watumie polisi kwanza kwa sasa. Na kweli mzee, polisi wakaja kumchukua Lali. Huko hospitali Precious akaamka kwa mara ya kwanza, anashangaa hawezi kuihisi miguu yake. Mama akamwambia, ulipata ajali mwanangu, ndo kumbukumbu zinamrudia sasa, hautakuwa na uwezo wa kutembea tena. Precious alilia sana baada ya kusikia ile taarifa. Huku baba yake Lali akaja kumuomba mzee amwachie kijana wake anapigwa kila siku huko polisi, yani mpaka wamuue. Mzee hakutaka kabisa kusikia masuala ya misamaha sasa hivi, licha ya mzee mwenzake kumuomba sana. Sasa hawa wazee ni ndugu. Huyu mama ndo mama mzazi wa Precious na mume wake alifariki miaka ya nyuma kidogo, ila huyu mzee ni uncle wa Precious. Wakawa wanaumiza sana vichwa wafanye nini. Mwisho akafikia maamuzi kwamba kwa kuwa Lali ndo kamweka binti yao kwenye hali ya ukilema, inabidi Lali huyo huyo amuoe binti yao, maana wakibaki nayo watampeleka wapi? Basi Lali akatolewa kituoni, akawaelezea wazee jinsi ilivyokuwa. Lali mzee, Lali mzee, Lali, nimekuita mara ngapi hivi? Unajua binti yetu hatuweza kutembea tena. Nisameheni sana. Unaomba samani? Haya, umejifunza nini? Nimejifunza kuishi na mwanamke vizuri. Hivi unampenda binti yangu kweli? Ongea we kijana. Ndiyo nampenda. Aha, kama ni hivyo, we mzee na mwanao nendeni mkawachukue wazee wenu na mje hapa na mahari. Ndoa tena? Mi sina mpango wa kuoa sasa hivi. Walimwashia moto, huna mpango wa kuoa? Dogo, ulikuwa unawaza nini? Sasa hivi una option mbili. Ni either uendelee kumpenda na kumuoa binti yetu au urudi gerezani. Mnachagua nini hapo? Lali kachanganyikiwa. Mzee wake akasema, tunaoa mzee. Tunaomba twende tukajipange vizuri, alafu tutarudi kuendelea na taratibu. Washikaji kufika nyumbani, Lali akawa anamkaripia sana baba yake, eti kwamba kusema lolote wala kufanya chochote, kaishia kukubali tu. Sasa kwa nini Lali ana uwezo wa kuongea na mzee wake kwa hiyo sauti? Sababu ni kwamba mzee wake alimfukuzaga mchizi nyumbani akiwa na miaka 18, na baada hapo mzee akaoa binti mdogo sana ambaye kidogo tu alikuwa analingana na Lali. Toka kipindi hiko mchizi akapoteza mapenzi kabisa na baba yake, hivyo akamwagia malalamiko kisha akamtimua aondoke kwake. Sasa taarifa zikamfikia Precious, yeye akakataa kabisa kuolewa na Lali, anasema bora wamuue tu. Sasa kama hutaki kuolewa na huyu kijana, uko tayari tumrudishe akaozee gerezani? Precious akasema yeye hajali, ila kabla hajafikia huko akasema itabidi mchizi awe na ripoti hapa nyumbani kila siku na awe anamhudumia kama mfanyakazi wake. Basi ilikuwa ngumu sana kwa Precious kukubaliana na hali ya ukilema, akawa analia sana, shoga yake anamtuliza tu. Lali naye akaianza kazi rasmi, akawa anapika pika na nini. Kuna sehemu akaona kama kuna uchafu, basi akaanza kupakomalia pangae, futa mpaka na vitambaa, yuko serious kabisa. Precious akamkuta katikati ya tendo, akamwambia mwacha, hakuna chochote hapo, alafu chakula unachokipika kakitupe tu. Lali anachoka. Baada ya Lali kumaliza kazi ile anaondoka, Precious akamwagia maji. Unatembeaje wakati mimi siwezi kutembea? Yaani kwa sababu ya glasi ya wine ambayo ungeweza kuiacha tu, glasi ya wine ambayo ungeikaushia ningebaki na maisha yangu mpaka leo, lakini umechukua kila kitu eti kwa sababu ya glasi ya wine. Maneno yale yaliupiga sana moyo wa Lali, akaondoka kwa huzuni sana eneo la tukio. Precious akabaki analia tu.
Huku nako mchizi kafika nyumbani akawa anawaza sana, akaanza kupiga hesabu, akaona kweli alichokifanya alikosea. Kumtimua nyumbani eti kisa kamwaga waini kwenye kapeti ya 100,000 ambalo lilikuwa lina uwezo wa kusafishwa hata kesho yake tu. Kadri anavyozidi kufikiria ndo moyo unavyozidi kumuuma, akajikuta analia sana. Kesho yake tena kama kawaida, Lali akaja kibaruani, akamkuta Precious yuko swimming anakunywa pombe. Akajaribu kumkataza, Precious analia tu. Anasema kuwa kilema ni ishara tosha ya ndoto zako kufa. Mwisho wa siku anajilaumu mwenyewe kwa kuingia kwenye mahusiano na Lali, ingalia kuwa mahusiano yake ya mwanzo yalikuwa bado hayajaisha. Mwisho akajitupia kwenye maji, anataka ajimalize tu. Kwa bahati nzuri Lali akamuwai, akamtoa kwenye maji, akamleta ndani, akambadilishia nguo kisha akamlaza kitandani, na yeye akalala pembeni kwenye kochi. Mama naye alipata taarifa kwamba binti yake alizama kwenye maji, hivyo akarudi haraka nyumbani akakuta kumbe Lali alimzingatia bana na anaendelea poa. Kesho yake asubuhi sana mama akaja nyumbani tena. Precious akawa anashangaa sio kawaida yake kuja nyumbani hii mida. Kabla hata hajaongea kilichomleta, mlango ukafunguliwa, akaingia Lali. Mama ikabidi aondoke, akasema atarudi tena. Basi Lali kaja na vitu kibao, misosi na nini, makonokono mengi. Precious anapenda sana kula makonokono, kwa hiyo kulishana kwingi. Kuna punje zikaangukia nguo ya Precious. Chizi akataka kuzitoa, Precious akamzuia. Anajaribu kumzoesha kutokana na ugonjwa wake wa OCD, kisha akachukua akamponda nayo. Paka hapa inaonekana hao wawili wameanza kuelewana sasa. Mama yake Precious ni mwanasiasa na leo hii anamwambia Precious kwamba alikuwa anasikia uvumi tu, akaamua kufanya uchunguzi wake na akagundua kwamba chama pinzani walitaka kumuua binti yake. Tulimbana kijana mmoja na akasema wamekuwa wakikufuatilia kwa wiki 2 na walipopata mwanya tu papu wakakugonga. Kwa hiyo unamaanisha haikuwa ajali? Hapana, haikuwa ajali wala nini. Walitaka kukuua wewe ili waje kunipata mimi. Mama anachukulia poa, ila moyoni mwa binti yake ni machozi tu. Hii ni mara ya pili mama unaweka maisha yangu hatarini kwa sababu ya kazi zako hizo. Sasa niambie, ni mara ngapi nitakuwa naumizwa na maadui zako? Haiwezi kutokea tena. Weka pembeni na uangalie ninavyoicheza hii game, kwa sababu naenda kuvuruga kizazi chao kizima. Tatizo unielewi mama. Siwezi kutembea mwenzako, umeniweka kwenye wheelchair sababu ya maisha yako. Mwanao siwezi kutembea, alafu uko busy hapo unaongea kama vile unaelezea story fulani. Mama akaanza kuomba msamaha. Precious akamtimua aondoke chumbani kwake. Kesho yake tena Lali anafika kibaruani, anapewa taarifa kwamba haruhusiwi kuingia ndani na wala asije tena kazini, kazi imeisha. Yuko wapi kwanza Precious? Yuko sawa kweli? Ya, yuko sawa, lakini kasema hivyo. Mlango ukafungwa. Sasa Lali hakuelewa kuna shida gani. Akaingia kwenye gari yake akajaribu kurudi nyumbani, lakini akaona sio kweli. Kwa nini hataki kuniona mimi? Nimefanya nini tena? Basi akageuza gari moja kwa moja kwa Precious tena. Akaanza kumuita sasa. Precious, najua unanisikia, mimi siondoki hapa. Mimi siondoki hapa mpaka utoke nje uongee na mimi. Baada ya kuita kwa muda, Precious akatokea na akaanza kumuelezea sababu ya yeye kumtaka endelee na maisha yake na asije tena kibaruani. Akamuelezea ishu ya mama yake na akawa anasema anajutia kumtia hatiani jamaa kwa makosa ambayo sio ya kwake. Lali alicheka sana mpaka akampa mgongo Precious. Ile anageuka sasa aongee, Precious hayupo. Ikabidi aondoke tu sasa. Jeff akampongeza mshikaji wake kwa kumaliza kibarua salama. Kwa hiyo una mpango gani sasa hivi mzee? Kama ukiniuliza mimi, takwambia nenda vacation Dubai hata miezi 7 utulize kichwa. Jeff anampa mikakati ya kula bata Lali, lakini Lali akili yake haipo hapo kabisa, iko kwa Precious. Kumbuka walishaanza kuelewana. Kwa hiyo kuna chembe chembe fulani za upendo zinauchoma moyo wa jamaa. Usiku mchizi anajaribu kulala lakini usingizi hauji kabisa. Akaamua kumpigia simu Precious. Simu inafika huku, Precious anaiangalia tu mpaka inakata. Basi asubuhi Lali akaenda restaurant kumchukulia Precious makonokono. Mara anasikia sauti ya Precious anacheka vibaya mno. Kugeuza shingo akamuona. Ikabidi asogee. Akamkuta kakaa na Lekan, mpenzi wake wa mwanzoni. Akawavuruga pale akamuwasha busu Precious. Kisha akampatia na konokono zake. Lekan akabaki anashangaa haelewi. Siku kadhaa mbele, Lali hataki kukubali kwamba Precious hamtaki tena. Akamtuma mlinzi aende kumuita Precious amwambie kabisa asipotoka nje yeye analala hapa mpaka kesho. Mlinzi akaenda. Kwa bahati nzuri Precious akakubali kutoka. Nimejaribu sana kukupotezea na kukaa mbali, lakini nashindwa. Nakupenda sana Precious. Naomba tutafute namna ya kufuta story ambayo ilitukutanisha mimi na wewe. Tunaweza endapo tukijaribu. Precious kwani anaelewa sasa. Mchizi akaendelea kumwaga nondo nyingi. Sasa kama unataka mistari ya kushawishi wanawake, basi kaangalie hii full movie kwenye channel ya Ruth Kadiri. Link iko kwenye description hapo. Mchizi akafusi kama nusu saa hivi. Mwisho Precious akambariki busu zito.
Na yeye akaanza kusema eti oh, mara alimisi alikuwa hawezi kulala na nini. Basi wakawa wameingia kwenye mahusiano tena. Kesho yake wakamjuza mama kwamba wameingia kwenye mahusiano. Mama akamwaga baraka zake. Kutokea hapo mapenzi yakawa mazito zaidi hata ya kilo 150. Hili linaweza kufika hata tani 2. Mchizi akawa anamzingatia mazoezi na nini, wanaimba pamoja hospitali, mchizi yuko pembeni. Na kwa kuwa mazoezi yalikuwa yanazingatiwa vizuri, mwisho siku Precious akaanza kuweza kusimama mwenyewe. Ilikuwa ni furaha ya vilio mule ndani. Walifurahi sana. Ina maana akikomaa tena kuendelea kufanya mazoezi, atarudi kutembea tu kama mwanzoni. Na hapo ndo unakuwa mwisho wa hii movie inaitwa Room for Two. Mimi hapa ni storyteller wako naitwa Easy Konka. Tukutane kwenye video nyingine. Bye.
Tuna stress na life isimami tu inasonga. Movie kali pekee ndo inaweza roho ikakonga. Hauelewi movie ndefu lugha zinagonga. Save time, hii 7B storyteller konka. Wezi cheki movie moja toka juzi. Muda hautoshi na unapenda movie. Tayokata kiu yako ni E7 Beats. E7 Beats. E7 Beats.
Yo, E7 Beats, nigga.